Huu ni muda wa mjadala mkuu, na ikumbuke kwamba Ijumaa kama ilivyo ada ni Ijumaa ya medani za siasa pamoja na masuala ya uchumi. Na leo hii tunakutana wakati ambapo Tanzania ipo katika kipindi cha msimu wa chaguzi mbalimbali. Tunajua mbele yetu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa hivi karibuni, lakini tunatarajia kuwa na zoezi la upigaji kura ya maoni kwa ajili ya katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya hapo tunatarajia kuwa na zoezi la uchaguzi mkuu wa awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni kuna chaguzi mbalimbali ambazo zinatarajia kuwepo hivi karibuni. Kutokana na hilo, duru za siasa zinaangalia ni kwa namna gani upepo unavyoenda hivi sasa katika masuala ya utendaji kazi wa vyama vya siasa pamoja na wanasiasa wenyewe ambao wanafanya kazi hiyo. Pamoja na hayo, inaangaliwa ni kwa namna gani matarajio ya wananchi yanafikiwa ndani ya utendaji kazi wa vyama vya siasa na wanasiasa wenyewe katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Na kwa maana hiyo basi, kwa kumwangalia huku mwananchi, wapo ambao wanamwangalia mwananchi kwa kufanya tafiti. Hivi karibuni tumesikia utafiti ambao umezinduliwa na taasisi ya Twaweza kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanapaza sauti zao kuelekea uchaguzi mkuu wa 2015. Lakini tunatarajia pengine kuna tafiti zaidi zaidi na zaidi ambazo zitatokea baada ya huu ambao umeanza hivi karibuni. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia leo hii ni kwa namna gani hizi tafiti ambazo huu umeanza na nyingine ambazo zinatarajia kuja zitakuwa zinaangalia masuala ambayo yanamhusu mwananchi moja kwa moja kupitia tafiti hizo. Leo tunauweka mezani utafiti huu wa Twaweza na kuangalia ambayo yamejitokeza ndani ya utafiti huo yakihusu utendaji kazi wa wanasiasa, lakini pia matarajio hayo ya wananchi kama ambavyo nimesema toka pale awali. Mimi naitwa Raymond Nyamwihula ambaye nitakuwa mwenyeji wako katika studio za hapa Mwanza, na mjadala huu tunatarajia kufanya katika studio zetu tatu, kwa maana hii ya Mwanza, studio yetu ya Dar es Salaam pamoja na wenzetu wa Dodoma. Kwa nafasi hii nianze kwa kumtambulisha mgeni ambaye tutakuwa naye katika kipindi, kwa sababu leo tuna wachambuzi, tuna watafiti pamoja na wanasiasa kama ambavyo tumepanga kipindi hiki kiende. Nianze kwa kumtambulisha mchambuzi katika studio za hapa Mwanza ambaye nitakuwa naye asubuhi hii ni Bwana Don. Karibu sana. Na nashukuru kwa kuja kwako katika kipindi hiki.
Asante sana Raymond.
Bila shaka tutachambua naye yale ambayo yamejitokeza katika utafiti huu, maana yeye amekuwa ni mchambuzi katika masuala ya jamii, lakini pia masuala ya kiuchumi, na amekuwa anaangalia pia hata masuala ya kimazingira.
Asante, nashukuru.
Na niseme kwa wakati huu nitumie fursa hii kwenda katika studio zetu za Dar es Salaam kufahamu ugeni ambao tunao katika studio hiyo ya Dar es Salaam. Yusuf Kamote, kama unatupata vyema, karibu kwa utambulisho na kumsalimia mtazamaji.
Asante sana Raymond hapo Mwanza, na nikushukuru sana. Ni kutambulishe kwamba hapa Dar es Salaam hali ya hewa ni njema kabisa na ni nzuri kiasi kwamba inatupa fursa ya kuanza vizuri mjadala wetu huu kama ulivyotangulia kutanguliza kwa mtazamaji wetu hapo kwamba leo tunaiweka wazi na tunajadili ripoti ambayo imetoka hivi majuzi tu tarehe 12 ya Novemba 2014, iliwasilishwa pale na taasisi ya Twaweza, ripoti ambayo imemulika na imetoa taswira sasa ya kuelekea kwenye uchaguzi ambao inawezekana mwishoni kabisa mwa mwaka huu utakuwa na uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa na hatimaye mwakani utakuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua rais, madiwani pamoja na wabunge. Kama alivyokutambulisha mwenzangu hapo Mwanza Raymond, mimi naitwa Yusuf Kamoti, ndio nitakuongozea majadiliano haya kwa upande wa hapa studio zetu za Ada Estate jijini Dar es Salaam. Na kimsingi kabisa nimemwalika na nipo naye hapa mtafiti ambaye amehusika kwa karibu kabisa na utafiti huu ambao leo tunauweka wazi, ndugu yangu Elvis Mushi kutoka taasisi ya Twaweza. Elvis, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru sana ndugu Yusuf.
Na kimsingi kabisa Elvis, tayari tumeshaiona na tayari imeshawasilisha ripoti hii tarehe 12 kama nilivyowajuza awali watazamaji wetu. Ripoti hii tayari imezungumzwa sana katika magazeti, tayari kila mtu kaonesha hisia zake juu ya ripoti hii. Labda kwa kufungua kabisa, mmetumia aina gani ya utafiti katika kupata matokeo ambayo mmewasilisha hivi majuzi?
Matokeo yaliyowasilishwa katika utafiti huu ni matokeo ya utafiti uliofanyika miaka 3 mfululizo. Matokeo ya utafiti huu ni sehemu ya utafiti ujulikanao kama Sauti za Wananchi. Utafiti wa Sauti za Wananchi ni utafiti unaohusisha kaya 2000 ambazo zilichaguliwa kwa njia ya kibahati nasibu. Kwanza tulichagua maeneo ya mahojiano maeneo 200 kutoka katika maeneo ya mahojiano kwa lugha ya Kiingereza enumeration area ambayo yanatolewa na ofisi ya takwimu.
Na baada ya kwenda katika maeneo haya kwa njia ya bahati nasibu, pia tulichagua kaya 10, na ndani ya zile kaya tulichagua mtu mshiriki mmoja mwenye zaidi ya miaka 18 na kwenda mbele. Katika sehemu ya kwanza ya utafiti huu wa utafiti wa awali baseline survey, tulichokifanya haswa ni kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kuwasiliana na wahojiwa wetu kwa njia ya simu za mkononi. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawana simu za mkononi tuliwapatia simu za mkononi, kwa sababu tafiti za awali zilikuwa zimeonyesha kaya maskini zaidi nchini hazimiliki simu za mkononi, na pia kaya ambazo ni nyingi hazijaunganishwa na gridi ya taifa. Kwa hivyo watu wengi sana hawana umeme, kwa pia tuliwapatia chaja. Na kwa kufanya hilo, kwa kweli tulichofanikiwa kufanya haswa ni kuhakikisha kwamba tunapata picha halisi ya mambo yanavyoendelea nchini bila kuwatenga haswa hawa watu ambao wanatoka kwenye kaya maskini, na pili pia kina mama ambao sehemu kubwa yao hawamiliki simu za mkononi. Kwa naweza nikasema utafiti huu haswa unatoa picha halisi ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wale ambao walikuwa hawamiliki simu za mkononi walifanikiwa kupatiwa simu za mkononi ili kuweza kushiriki katika utafiti huu.
Hii formula yenu ya kutumia simu za mkononi kama kujenga dhana ya sauti za wananchi, na mmesema mmetumia kaya 10 kama sikosei, katika maeneo 200 ya mahojiano.
Katika maeneo 200 ya mahojiano.
Na kimsingi kabisa kwa kaya zile ambazo ni maskini mliweza kuwapatia simu za mkononi ili kuweza kuchangia maoni yao katika utafiti wenu. Na kama ulivyotujuza awali kabisa, utafiti wenu umechukua takriban miongo mitatu, maana kwa miaka mitatu mfululizo. Sasa hebu tujuze haswa ni ugumu gani ambao unakuwepo hapa katika kutafuta ya maoni, kukusanya ya maoni, ni changamoto zipi mnazozipata haswa?
Tafiti kama hizi zinafanyika sehemu mbalimbali, lakini njia inayotumika labda inatofautiana kidogo na ya kwetu. Tafiti zinazofanyika na shirika ambalo linajulikana duniani sana la kuendesha kura za maoni ama opinion polls, lijulikanalo kama Gallup, linafanya tafiti kama hizi kwenye nchi kama za kwao sana, lakini wao wanatumia landlines ambapo wanapiga randomly kwenye kaya na wanapopata watu wanawahoji maswali na ndio maoni hayo yanawekwa kwa pamoja na kuchambuliwa na yale matokeo yanatolewa na kueleza kwa kweli nchi ya Marekani itakwenda wapi ama haitakwenda wapi. Lakini na sisi hapa nchini Tanzania na sisi tumeunda huu utafiti ujulikanao kama Sauti za Wananchi, na lengo haswa la Sauti za Wananchi ni kuhakikisha kwamba tuna bridge gap, kwamba tafiti za kawaida zinachukua muda mrefu kwa sababu watu wanahitaji kusafiri kutoka maeneo wanayoishi kwenda maeneo ya nje ya mji. Lakini cha msingi hapa ni kwamba una uwezo wa kuelewa hali halisi inavyoendelea katika maeneo mbalimbali ya taifa ukiwa tu sehemu moja. Kwa hiyo inapunguza ule muda wa kusafiri na kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kuleta maoni ya watu kwa njia ya haraka zaidi na kuweza kuyapresent moja kwa moja. Kama ulivyokuwa umesema hapo awali, huu utafiti ni utafiti ambao ni utafiti endelevu na ulikuwa na baseline survey na unaendelea kufanyika muda baada ya muda, na matokeo haya ni utafiti yanaangalia matokeo ya utafiti wa awali baseline survey, yanaangalia matokeo ya mwaka 2013 ambao tulifanya Oktoba, yanaangalia matokeo ya mwaka 2014 ambao tulifanya utafiti huu mwezi Septemba. Kwa hiyo changamoto zipo, hususan kwamba ukimpigia mtu simu kuna uwezekano kwamba asikamate simu wakati ule unapompigia simu, na hili jambo halitokei tu kwenye tafiti, lakini hata wewe unapowasiliana na mtu unagundua kwamba ukimpigia simu kuna uwezekano kwamba usimpate moja kwa moja, kwa hiyo unaendelea kupambana kumpigia mpaka pale ambapo utampata.
Tukianza kuichambua ripoti hii kwa karibu sana, Zanzibar ni sehemu kubwa sana ni sehemu ya kimsingi sana tukiangalia medani za kisiasa kwa upande wa Tanzania. Lakini katika ripoti hii ambayo inabeba sura ya kitaifa, Zanzibar imetengwa.
Ni kwa msingi gani mliotumia kuitenga Zanzibar?
Nadhani kwanza kusema imetengwa ni kosa. Kwa nadhani jibu sahihi ama ili niweze kufafanua kwa usahihi zaidi ni kwamba huu utafiti na Sauti za Wananchi haswa umelenga Tanzania bara. Kwa infrastructure, na tulipofanya baseline survey yetu, tulipoomba watu washiriki katika utafiti huu, tumeomba watu ambao wako Tanzania bara. Kuna wenzetu ambao pia wanajihusisha na tafiti za namna hii Zanzibar, wajulikanao kama International Law and Policy Institute, ILPI. Na wao pia tulishirikiana nao nadhani kwenye utafiti tuliofanya mwezi wa 4 kuhusu rasimu ya pili ya katiba. Na tukipata fursa ya namna hiyo tuna uwezo wa kuweka matokeo ya hizi sehemu mbili pamoja, lakini katika kipindi hiki kwa kweli wenzetu walikuwa hawajafanya utafiti wa aina hii, kwa hatukuweza kuweka matokeo haya kwa pamoja. Kwa nadhani hapa tukiangalia kwa undani, tukizidi kuchambua matokeo ya utafiti huu, tuangalie haswa maoni ya Watanzania walioko Tanzania bara.
Okay. Sasa Alvis, bado kidogo mtazamaji na mimi kimsingi bado tunapata wasiwasi zaidi. Labda tukiangalia katika kipindi cha mwaka 2012 mlipata watu 2000 ambao waliweza kuhoji na kuingia katika takwimu hiyo na kitafiti. Mwaka 2013 alikadhalika mlipata watu 1574. Na ukiangalia mwaka huu Septemba mpaka kufika Septemba 2014 ambao mlihitimisha utafiti huu kwa mwaka huu mlipata watu 1445.
Naam.
Ni namba ndogo sana wa Tanzania.
Naam.
Lakini bado tunaiangalia ripoti hii kama inabeba sasa taswira ya kuiangalia Tanzania, na hasa kama ulivyosema Tanzania bara, Zanzibar hatukuweza kufanikiwa kama changamoto ulizozisema awali.
Naam.
Lakini hebu tuangalie namba hii, unadhani kwa ripoti kama hii inatoa taswira halisi ya Tanzania?
Nashukuru kwa swali hilo. Hili swali ni swali zuri na la msingi sana, kwa sababu mara nyingi watu wakiona idadi ya watu wanaohojiwa kwenye tafiti kama hizi, na tunaposema kwamba tafiti kama hizi zinatoa taswira ya taifa, mtu anajiuliza kwanza, watu 2000 miongoni mwa watu milioni 45. Hilo ni swali zuri na la msingi, lakini moja kwa moja mimi nadhani nikupeleke kwamba tafiti inafuatilia njia moja ya kisayansi inaitwa sampuli. Kwa hiyo ukifuata sampuli ama sampling kwa lugha ya Kimombo ni dhana ya kuweza kuchukua sehemu ndogo ya kitu kuweza kupima ili kupata uelewa kama hili lote likoje. Mtu nitatoa mifano mitatu hapa. Mfano wa kwanza, nyumbani labda ukiwa unapika chakula na unataka kujua kama mboga yako imepata ina chumvi ya kutosha, cha kwanza unachokifanya unahakikisha kwamba unakoroga. Na ndio hiyo dhana inayotumika katika sampling na kuchagua maeneo ya mahojiano. Kwanza unahakikisha kwamba unaipa kila sehemu ya hili taifa fursa ya kuweza kuingia katika utafiti huu. Kwa hiyo ile kukoroga ndio jambo la kwanza, kwamba unakoroga, unazungusha. That's what they call randomization, ama njia ya bahati nasibu. Nadhani hata kwenye draw za bahati nasibu mnaona ile ya kuzungusha. Ukishachukua sasa, hii ni sawa na pale ambapo unataka kuangalia kweli kama mboga yangu ina chumvi ama haina chumvi, ni kuingiza kijiko kimoja na kutoa na kuonja. Ile ukifanikiwa kufanya hivyo, unaweza kujua kama kuna chumvi ama hakuna chumvi. Na sio lazima unywe chumvi nzima ama ule robo ya unywe robo ya supu ile ama uchukue kikombe kizima. Hapana, it's sampling, kuchukua nafasi kidogo. Nitatoa mfano wa pili. Ukienda hospitali na unaugua ama unaenda medical check up, huwezi kutolewa damu yote. Mtu anachukua tu sampuli kidogo, unachukuliwa kama ni ugonjwa, kulingana na ugonjwa ambao mtu alionao, unaweza ukadungwa kidogo, ukatoa damu kidogo, ikafanywa sampling. Ukiwa na ugonjwa labda unataka kufanya full blood picture, wanaenda kwenye mkono wanaangalia full blood picture, lakini hawakutoi damu yote, hawakutoi robo ya damu yako, wanachukua sampuli, na ile inaweza ikaashiria kiasi gani cha tatizo lililonalo. Lakini nadhani tukiwa kwenye udaktari hatupingi wala hatuulizi pale, lakini kwa sababu haya ni maoni na mara kwa mara sana sana watu wanauliza sampuli mambo yanapokuwa ya kisiasa zaidi. Dhana hii ni dhana ya muhimu na ni dhana ya kupima. Kwa hiyo kwanza usigombane na thermometer na kuivunja thermometer kwa sababu imekwambia temperature yako iko juu. Cha kujiuliza kwa nini temperature iko juu. Na ndo dhana ya kitafiti ilivyo, na ndivyo utafiti ulivyo, na kila mtafiti anatambua hilo. Na pale ambapo unagundua labda nilipopimwa kwenye hospitali hii sikuridhika, wanasema ili kuweza kupingana na ule utafiti na yale matokeo, sio kwenda kusema hapana, ile hospitali haifanyi Haipimi vizuri, unaenda sehemu nyingine unapima, alafu unaangalia yale matokeo mawili.
Unapima, unaangalia comparative data
Ndio tafiti inapokuwa criticized na ndio unavyoangalia utafiti kwa ujumla.
na ni kufanyia tunasema una comparison kuangalia kati ya vitu viwili ambazo zote zimepitia katika njia moja Lakini kabisa, hebu tujuze kitu kimoja.
Kabisa.
Awali nishawahi kusoma na ni mfuatiliaji wa karibu sana wa tafiti zako ndugu yangu Elvis, na moja ya tafiti ambayo mliifanya ni kuangalia changamoto ya Tanzania kwa nyuma, kwamba matatizo ambayo Watanzania wanayaangalia kwa karibu sana na yanaathiri Watanzania katika hali yao ya kiuchumi. Moja mlitaja ni ufisadi, lakini kwa watu wengi zaidi ukiangalia ripoti hii na tukiangalia chambua baadaye majedwali kadhaa yameonyesha baadhi ya wale ambao wapo katika zile shutuma mlizozionyesha katika kipindi kile, ikiwemo Richmond hii ya sasa hivi inaendelea sasa ya escrow account, baadhi ya vile vinara vinavyotajwa sana na jamii wameonekana kuwepo katika chati za juu kabisa za sehemu hii. Hauoni kama hapa kuna ukinzani wa hizi tafiti mbili, kwamba tayari Watanzania sampling mfano ambao mlichukua nyuma inaonyesha kwamba Watanzania wame affected na wanachukizwa sana na hali fulani na wanawataja sana vinara fulani, vinara hao hao leo ndo wanaonekana wapo katika level za juu za majedwali za ile kula zao. Hizi sampling ni wale wale ama kuna watu wengine tofauti? Na differentiate vipi watu wa mtazamo mmoja katika tafiti zenu?
Na nadhani hili ni swali zuri kwanza. Ukitaka kuweza kufanya comparison ya matokeo mawili ya tafiti ni kuiunganisha, kwa sababu hawa watu ni wale wale.
Kuunganisha
Ukiyaunganisha unaangalia comparison, je, wale ambao walisema hiki katika kipindi hiki wanasema nini katika kipindi cha pili?
comparison mbili.
Kwa hilo ni la kwanza. Lakini sio kwamba najaribu kutetea hoja wala kusema kwamba kuna ufisadi ama hakuna ufisadi. Jambo lingine la muhimu kwamba vyombo vya habari, magazeti, wananchi ambao wanaishi mijini, mara kwa mara tunakuwa na ufahamu mkubwa sana kwa tuhuma kama hizi ama skendo kama hizi. Lakini nadhani tukiangalia kwa undani zaidi, sina takwimu halisi hapa za matokeo ya utafiti ule tuliofanya kuhusu rushwa, lakini unachogundua kule ndani ni kwamba ufahamu sio mkubwa sana miongoni mwa kila mwananchi. Kwa hili ni jambo ambalo ni la kivyombo vya habari zaidi. Tunahakikisha kwamba wananchi wanazidi kupata hizi taarifa, lakini sehemu ndogo ndogo na tulipoingia kwa undani zaidi, ukiwauliza Watanzania Richmond ni nini, sehemu kubwa yao hawafahamu ni nini. Wanafahamu ni skendo ya rushwa, details zenyewe ni nini hawafahamu. IPT
Kwa inawezekana hata wafahamu waliohusika na lile jambo ama walioshutumiwa na lile jambo.
hilo nalo halinawezekana, lakini hatukuingilia kwenye utafiti huu, hatukuangalia kwa ndani wanashutumiwa. Kwa hiyo nadhani ili uweze kufanya comparison makini ya tafiti hizi mbili, na tuko wazi kwa kweli kushirikiana na nyinyi na wadau wengine mbalimbali, ni kuunganisha zile tafiti mbili na kuangalia, je, wale waliosema hiki ndio walichokuwa wanasema upande huu. Lakini pia idadi ambazo zinaonekana hapa sio idadi kubwa, kwa sababu watu wanapata 13% na bado na sehemu kubwa ya wananchi 33% kwenye utafiti huu hawajafanya maamuzi.
Tutarejea hapo Elvis baadaye katika kuendelea kuchambua utafiti huo. Ndugu mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga na kipindi hichi, kipindi hewani ni Tuongee Asubuhi Show, na leo tunaangazia na tunaakisi zaidi yaliyomo katika tafiti ambayo imetolewa hivi karibuni kutoka katika taasisi ya Twaweza, na leo naye hapa mtafiti Elvis Mushi ambaye amehusika ni kama mwandamizi wa tafiti hii kwa karibu sana. Na kwa sasa nikurejeshee matangazo haya pale Ilemela Mwanza kwa ndugu yangu Raymond kwa ajili sasa ya kufungua na mchambuzi wetu hapo, najua na mengi tayari kashamsikia mtafiti alifanya tafiti hii ambayo leo tumeiakisi. Najua ndugu yangu Donald Kasongi ana mengi ya kutujuza hapo. Kwako Raymond kwa sasa.
Naam, asante. Nashukuru sana Kamote kwa utangulizi huo na Bwana Mushi ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa katika kutuletea utafiti huu ambao umefanywa chini ya taasisi ya Twaweza kama ambavyo tumesema pale awali. Ni utafiti ambao tunauweka mezani kwa sababu ndio ambao umeanza kuelekea uchaguzi mkuu 2015, na tunatarajia kuna tafiti nyingi zitaendelea kuwapo zikiletwa na taasisi mbalimbali wakiangalia yale ambayo wanaona ni vyema kuiangalia kuelekea katika uchaguzi huo na kwa kuzingatia sampuli ambazo watakuwa wamezibainisha katika tafiti zao. Kabla tujaenda katika matokeo ya tafiti hizi na takwimu ambazo zimejitokeza katika masuala mbalimbali, Bwana Kasongi, una la kumshirikisha mtazamaji katika maelezo aliyotoa Bwana Mushi
Nadhani moja ni kwamba huu ni utafiti na ni utafiti wa maoni, na wamesema ni sauti za wananchi.
na ambao hujazoeleka Tanzania.
Hujazoeleka Tanzania kwa sababu mahali pengine utafiti Pengine Marekani ni karibu kila mwezi wanatoa wanaita kitu political report ambayo inaangalia na ina aksi kiasi gani hali halisi ni nani.
Okay.
Tunachofanya katika utafiti ni kuwa karibu na zaidi na picha kamili, lakini sio hasa picha halisi. Ni kuwa karibu kwa kiasi tunachoweza. Kwa hiyo nafikiri Twaweza wamejitahidi sana.
Okay.
Mambo yanahitaji rasilimali, yanahitaji maandalizi. Kuna hofu sana ya bias kwamba labda utakuwa bias mahali fulani, lakini nafikiri lazima tufanye, lazima tufike mahali tufanye. Na tatizo letu ni kwamba hazifanyiki mara kwa mara, kwa hiyo watu hawana mazoea na wakati sasa zinafanyika wakati ambapo kuna hili msimu kama ulivyosema kwamba tuko kwenye msimu ambao na kwa hiyo kila mtu anaweza kwamba huu utafiti umeanzia wapi, umetokea wapi, mbona haukuwepo nyuma.
Yep. Tuelekea kwenye chaguzi chaguzi.
Lakini nafikiri ni vizuri, ni utamaduni mzuri kuanza unatusaidia kuweka kioo mbele yetu, kuona kwamba tuko wapi, mambo gani ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi, wale wenye dhamana, wale wanaotaka kuingia kwenye dhamana waweze kufanya maandalizi na marekebisho. Kwa hiyo nafikiri ni namna nzuri ya kunani, lakini utafiti ni utafiti, si hatusemi kwamba ndio nani hasa halisi, lakini tunajaribu kwa kiasi inavyowezekana tuwe karibu na kuakisi nani maoni ya wananchi, kwa sababu hatutegemei kwamba utakuwa asilimia 1 hauna nani umemaliza nani, ndio kwamba ndio basi tumemaliza.
Kwamba ndo wamemaliza, hakuna.
Hapana.
Katika swala la hofu kama ulivyogusia na Kamote aliligusia pia pale wakati anaongea na Bwana Mushi. Inapotokea mtafiti ili afanikishe utafiti wake akawa ni kama sehemu ya sijui nitumie neno gani, kama kuchochea ili kupata matokeo. Labda nitumie mfano naweza nikaeleweka vizuri. Mfano katika utafiti wao wametumia mbinu ya simu ambayo haijazoeleka Tanzania. Na wamesema kulingana na tafiti ambazo zilipita nyuma, imeonekana kuna katika masuala ya umaskini wa kaya kwa Tanzania lipo sehemu kubwa sana. Na ili kufanikisha utafiti wao wakaona baadhi ya maeneo pia wapeleke simu ili wapate zile kura ambazo wanataka wazipate kulingana na sampuli walioitengeneza. Sasa wengine wanajaribu kutengeneza hiyo hofu kwamba inapofikia mtafiti naye anapeleka mfano kama hivyo kumpelekea mtu simu ili apige kura. Haoni kama kwa namna nyingine anakuwa naye amemshawishi yule apige kulingana na matakwa ya mtafiti. Ni moja ya hofu ambayo watu wengine wanaitengeneza pia.
Nafikiri hizo si, nafikiri ni si vizuri kuwa na hofu, kwa sababu wanachojaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba wanashirikisha. Kwa hiyo kushirikisha katika ile sampuli yao, wafike pale kila mahali walipoona sampuli inastahili, wapafikie, wasione ugumu.
Walipokusudia.
Yani simu isiwe ugumu, kwamba mawasiliano ya huyu mshiriki na watafiti yasiwe mgumu. Kwa hiyo ni nini kikwazo? Kikwazo ni simu. Kwa hiyo je, tuwaondoe hawa kwa sababu hawana simu? Tutafute namna ya kuwafikia kwa namna yoyote inayowezekana. Kwa hiyo mradi unaingia gharama ya kuweka simu ili kuhakikisha kwamba ile sampuli inabaki vile vile, haitikiswi na hizi nani za vikwazo vya mawasiliano.
Okay, nashukuru kwa utangulizi huo, na Kamote ametumia 15 na sisi tutatumia aina hiyo ya dakika 15 na baadaye tutapelekea wenzetu Dodoma saa 2:15. Kwa hiyo Dodoma kaeni tayari kwa ajili ya kushiriki katika mjadala. Kasongi, tuende moja kwa moja katika matokeo ya utafiti huu baada ya kuona utangulizi na utafiti jinsi ulivyofanyika. Ukiangalia utafiti huu wa Twaweza ambao wameufanya mwezi Septemba mwaka huu na kuhoji watu 1445 kwa Tanzania bara kama ambavyo pia Mushi ametuelezea katika utangulizi wake, tunaona katika sampuli walioifanya na matokeo waliyopata ni kwamba kuna asilimia 33 ya Watanzania ambao mpaka muda wa utafiti unafanyika hawajui kwamba itakapofika muda wa uchaguzi mkuu hawa watu watampigia kura nani, nani awe rais wao. Hawajui mpaka hivi sasa. Asilimia 33 kulingana na sampuli waliofanya. Lakini wakati huo huo wanasema kwamba hata haya majina ambayo mpaka hivi sasa yanatajwa tajwa kwenye baadhi ya vyama vya siasa, wameangalia katika utafiti wao, wanaona sasa wale watu wanaotaja hata ikitokea wakapambanishwa leo kwenye uchaguzi mkuu, kinachoonekana ni kwamba hata hao wagombea wanaotajwa tajwa hamna hata mmoja ambaye anavuna asilimia 15 ya kupendwa na wapiga kura. Mbali na hilo, wanatuambia kwamba asilimia 24 pia ya Watanzania wapo katikati. Wanasema wenyewe watampigia mtu yoyote tu atakayeteuliwa na chama cha siasa. Sasa hapa inaibuka mitazamo miwili. Mmoja, wengine wanasema kwamba matokeo ya utafiti huu ni faida wagombea wanaotarajia kuingia kwenye kinyang'anyiro cha urais, kwamba kuna kundi kubwa la kuvuna kura hapa kulingana na tafiti iliyofanywa. Lakini mtazamo wa pili, wengine wanasema kwamba matokeo mengine yanayotokeza kutokana na utafiti huu ni kwamba yanaashiria ile hali ambayo watu wamekuwa wanaitengeneza kwamba vyama vya siasa kwa kutumia mgongo wa katiba umekuwa unaminya uhuru wa watu kujitangaza mapema na watu wa Tanzania waanze kuwapambanua mapema na kuamua kujua nani watakayemchagua, na matokeo yake ndo haya, inafika kipindi mwaka mmoja kabla ya uchaguzi watu hawajui wampigie nani kura. Kwa asilimia 33 ni wengi, asilimia 24 hawajui yoyote tutakayejitokeza kulingana na chama. Wewe unasimama katika lipi ili katika hizi hofu mbili zinazotengenezwa kwamba hii ni faida kwa wagombea urais, lakini wengine wanasema hapana, vyama vinamenya uhuru wa watu kujitangaza mapema, ndio maana nafikia tu mwaka mmoja kabla ya uchaguzi watu hawajui wafanyeje.
Kitu muhimu ambacho tunatoka katika kila utafiti kunakuwa na madhumuni, na muhimu zaidi katika utafiti wa dunia leo tunachotaka ni kujifunza kutokana na matokeo ya utafiti. Matokeo haya yanatuambia nini? Na nafikiri ni muhimu sana kwa sababu ndio yanayotoa picha ya jamii yetu. Kuna shetani wawili katika swala hili mimi kwa maoni yangu. Moja ni kwamba inatupa picha ya ufahamu wa wananchi, wanafahamu nini juu ya haki zao za kisiasa, namna ushiriki wao, uwakilishwaji wao, wanavyojihusisha na shughuli za kuwakilishwa na kujiwakilisha. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba watu wengi wetu hawana ufahamu. Lakini la pili ni kwamba nadhani sasa inatuonyesha kwamba kila wakati tunategemea siasa zetu, ushiriki wetu wa kisiasa unategemea yale yanayozungumzwa kwenye majukwaa. Yeah. Kwa sababu Raymond, Twaweza wasingetoa hii nakala ya utafiti, nafikiri haya mambo asinge nani.
Utafiti.
Watu wa nje ya wanaoweza kusoma mimi na wewe, watu wengi sana wasingefahamu. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kila wakati tunasubiri siasa kwenye majukwaa. Kwa hiyo tunalinganisha na yale yanayozungumzwa kwenye majukwaa.
Si kupitia tafiti.
Nani anazungumza sana, nani anazungumzwa sana, nani anaandikwa sana, kwa hiyo na vile vijiwe vyetu. Kwa hiyo hiyo ndio picha halisi. Kwa hiyo vitu viwili, moja ni ufahamu, lakini vile vile kwamba ni namna gani sisi tunajihusisha na nani. Kwa hiyo tunategemea vitu vinavyotupa taarifa, vinavyofanya ufahamu wetu, vinavyo maamuzi yetu. Kwa hiyo mara kwa mara nafikiri tunategemea sana nani anazungumzwa sana, nani anaandikwa sana na ndio nani. Kwa hiyo hata si ajabu kwamba watu wengi wanashindwa kujua hasa ni nini kinaendelea, ni wapi tunaweza, nani anaweza kuwa kiongozi wetu, na hii ni bahati mbaya sana.
Na pengine unaposema kusubiri watu wanaozungumza, wengine wanasema mpaka kundi la mgombea fulani litengeneze ushawishi ndio watu waanze kujua kwamba kuna huyu anaweza akatufaa watufai.
Yeah. Na ndio sababu inaleta hofu ya kwa sababu hiyo hao majukwaa ndio yanayoleta kambi. Yanayoleta kambi kwamba ni fulani. Mnaona sasa hata utafiti wengine wanasema, wengine wanakili kusema kwamba mnaona utafiti umesema hivi. Lakini si mwisho. Hii ni nani mwenendo tu tunapaswa tungefanya kama ingewezekana hata leo ungefanyika utafiti, Desemba ukafanyika, kila wakati picha ina nani, lakini na katikati ya mihula. Lakini sasa kwa kuwa tunakwenda mwisho wa muhula ndio tunaona utafiti huu, basi watu wanakuwa na hofu kwamba labda kuna kambi hizo za nani. Lakini nafikiri ni inatupa picha halisi na nafikiri hii inatuonyesha kwamba tuna kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii yetu. Hatuwatendei haki jamii yetu kuwategemea wakapige kura kwa kitu wasichokifahamu. Ndio ujumbe muhimu.
Asante. Tukienda kwenye swala la ambalo linatokana na matokeo haya ya utafiti, tukija kwenye haya mambo ambayo yanaonekana yanamgusa mwananchi moja kwa moja kuelekea uchaguzi huu wa 2015 kwa mujibu wa tafiti hii, wenzetu wanasema kwamba katika mambo ambayo yameonekana ni kama wananchi wanayapa kipaumbele sana kuelekea katika uchaguzi mkuu, swala ambalo limechukua nafasi kubwa inaonekana kuna swala la umaskini na masuala ya kiuchumi ambayo limechukua asilimia 49, kuna swala la afya ambayo limechukua asilimia 40, elimu imechukua asilimia 25. Kwa maana ndio matatizo makuu ambayo akiulizwa mwananchi hivi sasa ni kipaumbele chake kuelekea uchaguzi mkuu, anataja haya matatu kwa mujibu wa utafiti huu. Sasa ambacho ningependa mshirikishe mtazamaji, cha kwanza ni kwamba kitendo cha swala la rushwa na tatizo na haya yote ambayo yanaripotiwa kila siku, wamefanya hivi, wamefuja mali, wameiba hiki, sio wamefanya hiki, lakini swala la rushwa katika utafiti huu limeshika nafasi ya 4 kwa asilimia 24. Licha kwamba imeshika nafasi ya 4, lakini katika yale matatizo matatu ya wananchi alijitokeza swala la rushwa. Hii tafiti nataka kutuambia nini? Kwamba rushwa si tatizo kiasi hicho?
Moja ni kwamba kwa watu wa kawaida, kwa shangazi yangu, kwa babu yangu, anapenda kupata mafuta ya taa, auze pamba yake kijijini, apate kama analima nyanya auze pale, anayenunua ndio masuala yanayomhusu. Ukizungumza rushwa kwa wakati mwingine haieleweki. Kwa hiyo ni si ajabu. Mimi nadhani watu wengi wanajihusisha sana mambo ambayo yanahusu yaliyo zaidi. Kwa hiyo ukimuuliza kero, Kero ni yale mambo ambayo yako kijijini, juu ya mwenyekiti wake, juu ya mtendaji wake wa kata, juu ya ndio mambo ya karibu sana ya maendeleo yake, lakini unapompeleka kwenye mambo ya rushwa kuyachanganua inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo moja ni kwamba watu wanajihusisha na mambo yao ya karibu, lakini vile vile ni kwamba vitu kama rushwa, rushwa ni matokeo, kwa sababu wakati mwingine najua tunafanya kuamini kwamba rushwa ni tatizo. Rushwa sio tatizo, ni matokeo ya kitu fulani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hakifanyi kazi, ndio sababu kunakuwa na rushwa. Kwa hiyo kile ambacho hakifanyi kazi sasa ndio mtu anahangaika nacho. Na kwa mfano unapozungumza umaskini, nafikiri bahati mbaya utafiti haukwenda zaidi kwa sababu haukwenda kina zaidi kusema huu umaskini. Umaskini ni kapu kubwa tu. Umaskini wa je, ni umaskini wa chakula? Je, ni kipato? Je, ni kushindwa uwezo wa kunani, au tuna uangaliaje umaskini? Ni kapu kubwa. Pengine utafiti kama ungekwenda zaidi ungetuambia hasa watu wanapozungumza umaskini na masuala ya kiuchumi ni mambo gani hasa ambao wana nani. Hayo ndio yangekuwa ya msingi zaidi. Sasa unapokuja ni nani ni swala la rushwa linakuja baadaye kwa sababu ni linahusiana sana sana mara nyingi na huduma. Watu wanapokwenda nani, wamepata kwanza vitu vya msingi, wamepata maji, wamepata afya, wamepata elimu, ndio wakumbuke kwamba kuna swala la rushwa pale ambapo hawapati sasa zile huduma. Lakini huduma za vitu vya kwanza kabisa ni vya huduma. Hata kama ungeuliza leo, ungekwenda mjini leo, watu wangeanza na huduma. Maji, elimu, afya ni mambo ambayo lazima uwe na nini. Kwa hiyo vitu ambavyo vinahusu huduma ni vya msingi sana. Sasa mambo haya ya nani, kwa sababu rushwa ni matokeo ya kushindwa kwa ya kutokuwa na utawala mzuri. Ndio matokeo ya rushwa. Kwa hiyo ni matokeo, si tatizo lenyewe. Kwa hiyo mara nyingi watu hawezi kuliona kama ni tatizo. Na inatupa shida sisi watafiti kwa sababu je, unaliwekaje kama rushwa, kama tatizo lenyewe, kama tatizo? Je, linajitokeza tu kama nani au linatokana na vitu vingine? Kwa hiyo lina uhusiano sana na mambo mengine. Na kwa sababu ya matumizi mabaya ya madaraka na kushindwa kuwa na mifumo mizuri ya utawala. Na utawala tunaozungumza ni ule uhusiano kati ya wananchi na wale wanao utawala.
Kwa lugha nyingine ambacho unataka kusema Bwana Kasongi ni kwamba pengine kwa namna ambavyo mapokeo ya kisiasa yalivyo hapa nchini, neno rushwa ni lugha ambayo ni pengine ni rahisi kueleweka mjini kuliko watu wa pembezoni.
Ni rahisi sana mjini kueleweka kuliko, kwa sababu watu wa mjini wanakutana sana na hizi kwenda huduma, wanakwenda kwenye kodi, wanakwenda kwenye barabara, wanashinda wamefoleni mahali ambapo hawastahili, baada ya kufanya kazi kwenye pilika pilika wanashinda wamefoleni kupata huduma. Lakini kijijini anakwenda mara moja moja, sana sana atakwenda kuomba Raymond anataka kibali cha kusafirisha ng'ombe kutoka kijiji kwenda Masanza. Ndio nani, lakini mara nyingi hawahusiani na nani. Kwa hiyo unapomuuliza rushwa kama hizi kubwa tunazungumza, mimi na wewe tunazungumza escrow kila wakati tunatafuta gazeti tunazungumza escrow. Escrow wananchi wa kawaida hai nani. Na kuuliza bei ya pamba. Bei ya pamba itakuwa nani mwaka kesho itakuwa kiasi gani? Ndio mambo yanayomhusu. Kwa hiyo je, rushwa ipo katika swala hili? Labda watasema mbegu za pamba ni mbovu mwaka huu zimeloweka, kwa sababu hiyo ndio atafikiria kwamba ni nani, lakini hajihusishi moja kwa moja na. Kwa hiyo ni mambo ambayo kila mtu ana mambo ambayo yana nani, na ndio sababu kila mtu ni mwanaharakati. Hata waziri, hata rais anapokerwa, anapoguswa na yale mambo yanayomgusa, anakuwa mwanaharakati kwa sababu ni kero ambazo zinahusiana na maisha yake ya kila siku.
Muda si mrefu nataka niwapasie wenzangu wa Dodoma, tuna baadhi ya wanasiasa ambao tunaenda kukutana nao katika kipindi hiki. Lakini kabla hatujaenda, kwa sababu nataka kukuuliza hivi sasa Bwana Kasongi, linahusu pia wanasiasa. Kuna hili la matokeo haya ya utafiti kwa maana ya vitu vitatu vikubwa ambavyo wananchi wameona ni kero kwao kama tulivyoviainisha, kwa maana ya umaskini na masuala ya kiuchumi kwa asilimia 49, afya imechukua asilimia 40, elimu asilimia 25. Ukiangalia katika ile chati ambayo Twaweza wameweka katika utafiti wao, utaona kwamba katika haya ambayo ni masuala 11 ambayo ni kero kwa wananchi. Swala la katiba limekamata nafasi ya 11, kwa maana ndio nafasi ya mwisho. Sasa wakati hawa wanatoa matokeo haya ya utafiti, wengine wamejaribu kukumbuka tumetoka muda si mrefu katika bunge maalum la katiba, na ilionekana kwamba, na mpaka sasa hivi inaonekana kwamba mchakato wa katiba ni mahitaji ya wananchi. Lakini kwa utafiti huo Twaweza, wengine wanaona sasa kwamba Toka mwanzo walisema huu mchakato ni kwa maslahi ya wanasiasa, sio ya wananchi, na wanajaribu kulinganisha na utafiti huu kwamba endapo kama swala la katiba kwa mahojiano haya limechukua nafasi ya 11 na mwisho, kwamba ni kweli walikuwa sahihi kusema kwamba huu mchakato ni wa wananchi, ni wa wanasiasa, sio wa wananchi. Wewe una lipi la kusema katika hili kabla tujaenda kwa Dodoma?
Katiba ni nadharia ya kisiasa na ni nadharia nzuri sana ya kisiasa ya kuhakikisha kwamba unatengeneza mkataba wa kijamii kati ya jamii na wale wanaopewa dhamana. Sasa unapokubali, sisi tulipenda kwamba tuwe na katiba iliyoandikwa, na ni mradi mgumu sana, mradi ambao sio rahisi, kwa sababu si kila mtu atakaa muda baada ya kwenda kulima viazi aanze kuzungumza habari ya katiba. Tunasema watu wasome wiki mbili tatu, katiba hazipo, katiba zenyewe hawazifahamu, na hata maudhui ya katiba ya kuwepo na katiba. Anachotaka pengine ni ile tafsiri. Mwananchi anachopenda ni ile tafsiri kwamba katiba ina tafsiri nini, uhusiano wake na utawala, uhusiano wake na huduma, ndio mambo ya nani. Lakini sasa wanasiasa ni si wajanja, lakini ni wakati mwingine wanatumia ama kufunga watu nani kwa kusema kwamba tunawapa hiki, lakini wanawapa kile kitu ambacho wanaona kwamba hakina madhara kwa wanasiasa. Kwa wanakimbiza nani, lakini wanasema kwa picha kubwa ni kwamba wananchi wanaona ni hiki ni kitu muhimu, wananchi wameshiriki, wananchi wanajua, lakini hii inatuonyesha kwamba pengine si nani hawa moja wananchi hawajihusishi sana na nani kwa sababu hawaoni umuhimu. Sasa unaofanyaje waone umuhimu? Lakini hii si ajabu hata katika nchi zinazoendelea, si kila mtu anajihusisha na nani. Kwa bahati mbaya sisi ni wakati ambapo tunahitaji kuendelea, tunahitaji wananchi wetu washiriki zaidi, kwa sababu ndio wakati wa kuamsha hali ya ushiriki wao, lakini bahati mbaya hawafahamu, na tumekwenda katika kuwasemea, kwa sababu tunawasemea basically. Sasa tunawasemea, hawasemi, hakuna mahali sauti za wananchi kwenye katiba. Tunawasemea. Kwa hiyo ndio tunapotufikisha hapa, na wanasiasa wetu wamekuwa ni namna hiyo, kuwasemea sana, kuwasemea wananchi, kuwasemea. Sasa nafasi ya wananchi ni kidogo sana, lakini tufanye, inatuonyesha kwamba tunahitaji kufanya juhudi kuwashirikisha, sababu hii ndio picha kwamba pengine wako mbali sana na hawajihusishi na haya mambo.
Lakini ukiwauliza wenyewe wanakuambia sisi ni wawakilishi, kwa hiyo kuwasemea wananchi ni sahihi.
Wanajiwakilisha wengi wao. Wengi wanajiwakilisha, lazima tuwe wa kweli. Nafikiri Tanzania tuna tabia hii kidogo ya unafiki kusema unawakilisha wananchi. Si mara nyingi ukienda wabunge wengine wanasema mbunge wa kugombea na mimi hajazaliwa. Kwa hiyo wamejimilikisha majimbo, wanajisemea wao wenyewe, wanajiwakilisha wao wenyewe. Kwa hiyo uwakilishi ni kitu ambacho si rahisi sana na inataka dhamira.
Umenifanya nikumbuke maneno ya Baba wa Taifa katika kitabu chake cha Tujisahihishe, anaposema kwamba kuna hiyo tabia baadhi ya watu kutumia neno wananchi wangu wote kule wanasema hivi au wananchi wangu wote wanapinga hili. Sasa Mwakalinga, nakuja kwako, lakini kabla sijakupa nafasi nilikuwa najaribu pia kupitia kwenye mitandao kuangalia wasomi, wanasiasa na baadhi ya watu mashuhuri tu hapa nchini ambavyo wametoa maoni yao angalau kwa ufupi jinsi ambavyo wameuona utafiti huu, na maoni haya nimeyasoma hasa katika kupitia mtandao wa Twitter, na baadhi nimeyanukuu, nimeweka pia katika ukurasa wangu pale. Pengine kwa faida ya mtazamaji tu nisome baadhi ya watu hao ambao nawataja kwa namna ambavyo waliangalia swala hili la utafiti huu. Mfano, katika ukurasa wa Twitter wa Dr. Wilbrod Slaa, katibu wa Chadema, yeye amesema maoni yatokanayo na tafiti ni dalili ama kiashirio tu cha jambo. Si wakati wote mawingu yamekuwa dalili ya mvua. Hicho ndicho ambacho alikiandika Dr. Slaa, katibu wa Chadema. Lakini Mheshimiwa Zitto Kabwe, mbunge, yeye ameandika kwa Kiingereza, anasema kwamba a party and a candidate who will try to learn using polls to sharpen his or her strategy will do better. Internal polls works a lot. Undecided voters at 33% tells a lot. It shows a country lacks pool of leaders that people want and parties are a failure. Kwa kifupi ameandika hivyo. Lakini kuna bwana Irene Kiria, yeye ni mwanaharakati huyu, ameandika priorities turn upside down. We spend more on the new constitution, less on health. Mwingine ni mamangu huyu mwanaharakati pia, lakini mdau wa masuala ya habari Lilian Ruga, anasema kwamba utafiti umethibitisha katiba ni ajenda ya wanasiasa. Na mwanahabari mwingine Fina Mango yeye amesema nadhani sisi wa Tanzania we should be concerned that tatizo la rushwa na ufisadi is ranked number 4 Mujibu wa utafiti wa Twaweza, kama hatudhani rushwa stroke ufisadi ni tatizo na kiini cha vikwazo vingi kama si vyote, then tuna shida kubwa sana, changamoto kubwa mno. Mheshimiwa Serukamba mbunge akaandika, matokeo ya utafiti ya Twaweza yamefanya baadhi ya watu kuthibitisha utoto wao kisiasa, chuki na kukosa ustahimilivu. Yeye ndiye alivyoona. Lakini bwana Kasesera yeye akaandika kwenye Twitter, yote haya anasoma ni watu kwenye Twitter. Yeye ameandika kwamba ripoti ya Twaweza ni changamoto kwa vyama wagombea 2015. Tuache kuibeza, tuitumie kujipima. Kitila Mkumbo ni msomi huyu, ameandika politicians who ignore the Twaweza poll results do so at their own political serious dangerous. This is so far the most respectable poll in Tanzania. Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla mbunge akaandika, ngumu sana kuita sauti za wananchi za Twaweza utafiti. Too many methodological deficits, at best would call it opinion polls. Na wa mwisho ni Mheshimiwa January Makamba kupitia Taifa Letu Blogspot amechambua kwa urefu tu, lakini kwa kifupi nimechukua haya. Anasema utafiti huu unatupa fursa ya kujua nini hasa vipaumbele vya Watanzania. Wananchi wengi wameonyesha kwamba wanahitaji huduma bora za afya, elimu na maji. Wananchi wengi wameonyesha kukerwa na rushwa na hali ya umaskini. Wananchi wengi wana tatizo la ajira. Wananchi wengi wanataka nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu na usalama na yenye watu wanaopendana na kuheshimiana. Kwa viongozi wanaowania fursa ya kuwaongoza Watanzania, haya ndio mambo ya msingi ya kuyazingatia na kueleza mikakati ya kukabiliana nayo badala ya kuonyeshana ufahari wa nani ana nafasi nzuri zaidi ya kushinda. Ni baadhi tu ya watu ambao nimeona ni kushirikisha jinsi ambavyo wametazama utafiti huu wa Twaweza, ikiwemo wasomi, wanasiasa, wanaharakati na watu wengine wa kada mbalimbali, pia wakiwemo wanahabari wakubwa tu hapa nchini. Joyce Mwakalinga ndio mwenyeji wetu katika studio za pale Dodoma. Karibu msalimie mtazamaji, tupate utambulisho wa wageni ulionao na uchukue kijiti hiki kwa hapa tulipofikia, na tumeshaanza kuangalia wanasiasa kulingana na utafiti huu. Karibu Dodoma. Hiki kwa hapa tulipofikia na tumeshaanza kuangalia wanasiasa kulingana na utafiti huu. Karibu Dodoma.
Nakushukuru sana Raymond Nyamwihula kutoka hapo Mwanza, Tanzania. Naamini mtazamaji uko pamoja nasi kwa maana umeanza na Mwanza kule, umefuatilia Dar es Salaam na hatimaye sasa hivi naamini tutaendelea kuwa pamoja hapa mkoani Dodoma ili tupate kufahamu basi na wageni kutoka hapa ambao kwa upande wangu nitakuwa na wanasiasa na wenyewe wanaeleza nini. Tumepata mawili matatu kutoka kwa wageni hao, lakini na wenyewe pia wanaeleza nini. Naitwa Joyce Mwakalinga na kukaribisha sana kwa upande wa Star TV Dodoma. Studioni katika uchambuzi wa ripoti hiyo siku ya leo nitakuwa naye Mheshimiwa Said Nkumba. Yeye ni mbunge kutoka jimbo la Sikonge. Karibu sana mheshimiwa, tuwe pamoja.
Asante, asante sana, asante.
Kadhalika ninaye Mheshimiwa Felix Mkosamali kutoka jimbo la Muhambwe. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Mtazamaji, hao ndo wageni ambao tutakuwa pamoja kwa upande wa Star TV Dodoma. Na waheshimiwa, tumefuatilia kutoka mwanzo, tumesikia mawili matatu kutoka kule Dar es Salaam na tumesikia mawili matatu kutoka Mwanza. Hebu labda kabla hatujaenda mbele zaidi katika kuichambua kwa undani hii ripoti, tuanzie hapa. Mheshimiwa Nkumba, wewe binafsi nadhani pia Raymond amejaribu kutusomea baadhi ya maoni ambayo yametolewa na viongozi wengine ama na wanasiasa na kadhalika. Sasa ninyi tuko pamoja ndani ya studio, ninyi mnaitazama vipi hii ripoti? Walau kwa ufupi tu tupate picha ili tuweze kuendelea mbele. Mheshimiwa Nkumba.
Labda mimi nianze tu kwa kuwashukuru watafiti kwa namna walivyofanya, ingawa ukiangalia kwa undani unaona yako mapungufu kadhaa, kama lile swala la kutowashirikisha Zanzibar, hilo si jambo ambalo tunaweza tukalipuuza. Lakini naomba niende tu moja kwa moja nikubaliane sana kwa asilimia kubwa na wale walioona utafiti huu. Mimi binafsi nisingependa kutumia utafiti huu kwa ajili ya majina ya watu.
Naam.
Yani ninachokihitaji hapa, utafiti huu utuelekeze kwamba ni namna gani Watanzania wana matatizo yao ya msingi, ili hawa watu wanaotaka kuchukua nafasi ya uongozi wa taifa letu waweze kujiandaa katika kukabiliana nayo. Tutawapima watu kutokana na matatizo ya msingi walionayo Watanzania, na tunaweza tukawapima watu wanaotaka kuchukua nafasi ya uongozi wa taifa letu kama wanaweza wakakabiliana nayo. Kwa hiyo mimi binafsi sijielekezi sana katika swala la utajaji wa majina, nani ameshinda, nani ana hili, nani wa mwisho, maana wapo wengine wengi tu nao wameachwa na wao wanataka kugombea nafasi hii.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mtazamo wangu ni kujielekeza zaidi katika kuyajua matatizo ya msingi ya Watanzania Mfano haya matatizo ya uchumi na umaskini wa Tanzania, afya, masuala ya elimu, masuala ya maji na kadhalika. Haya ndio mambo ya msingi ya kuyajua katika kipindi ambacho tunaelekea katika jambo hili kubwa kwa maslahi ya taifa letu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Nkumba. Mheshimiwa Mkosamali.
Ya, mimi kimsingi nilivyopata huu utafiti na kuusoma binafsi umeniibulia maswali mengi sana. Yaani nyinyi Twaweza niwaambie kabisa, takuja kuwahoji hapo ofisini kwenu, kwa sababu lazima tujue kwamba tunapofanya tafiti, utafiti kwanza sio mambo ya utani, ni mambo ambayo ni serious, watu lazima wayatumie. Maana ya utafiti maana yake watu tutumie, watu waufanyie kazi na vitu vingine. Na utafiti tunachotaka, kama unafanya utafiti wa taifa, wa nchi, lazima kwa kweli ujiridhishe, Hata utakapoulizwa maswali madogo madogo kama haya anayosema Saidi Mkubwa, kwa nini hujaenda Zanzibar? Uwe na majibu yake, kwa sababu tunaamini kwamba kuna watu, kwa mfano Profesa Ibrahim Lipumba, kama zingeulizwa kaya kadhaa inawezekana ingedani. Je, kwa nini Wazanzibari hawakuwemo katika watu walioulizwa? Yani kuna maswali ambayo ukiangalia hawa watu wote ambao wananchi wamecomment, inaonekana viongozi wote wa kitaifa wanaweza wakatoka upande huu tu. Sasa tunapokuwa tunazungumza mambo haya, tunataka tafiti zitupunguzie maswali ambayo zisiwe, yani utafiti usiibue maswali mengi sana ambayo hata mtu wa kawaida tu, wasomi wana maswali mengi kuhusu hili. Lakini pia kwa nini nasema huu utafiti unaleta maswali mengi sana? Inaonyesha waliohojiwa ni watu wa vijijini huko na mijini, watu 1400 na kidogo. Hawa watu ukiangalia majibu yao kuhusu mambo ambayo wanayahitaji, wanaanza na umasikini na nini na nini. Hii nakubaliana nayo kwamba kwa vijijini watu wanapenda sana haya, lakini watu ambao wa vijijini wanapenda haya, kama ni kweli wameenda huko vijijini, inakuwaje tena wawe na uelewa wa mambo tena makubwa? Yaani kama mtu ana uwezo wa kuchambua kuhusu wagombea urais, anawajua, hayo ni mambo ya media na magazeti na nini. Mimi kule kwangu Kibondo kuna watu hawajui hata wagombea urais ni kina nani sasa hivi wapo. Na kama walifanya kweli sampling, kuna watu kule kwangu ambao hawajui hata Kiswahili. Sasa nilitaka nijue, yaani hizi research za kisiasa, kuna wakati zilifanyika research mwaka 2010, matokeo yake na matokeo ya uchaguzi mkuu yalikuja kuwa tofauti. Sasa hivi kwa mfano ukisema huu utafiti umekuja, actually mimi ningeshauri, kwa sababu huu utafiti una maswali mengi, kabla ya watu wengine kutufanyia utafiti mwingine kuhusu nani anafaa, si nini, si chama gani na nini, wafanye utafiti juu ya utafiti huu. Sijui naeleweka? Watu wafanye utafiti juu ya utafiti huu. Je, huu utafiti uko sawa sawa? Hilo naona ni jambo la msingi sana kuliko kuwa na tafiti nyingi ambazo zina create maswali mengi, kwamba hivi mtu ambaye anasema ufisadi ni kitu cha nne, halafu wale wale mafisadi anaona ndio wanafaa kuwa namba moja, namba mbili, si namba ngapi?
Lakini na Mheshimiwa Mkosamali, pamoja na
Mbona these questions inaonekana huyu mtu, kwa sababu mtu anapokuwa anajibu kwa sheria, kuna vitu huyo mtu vinatiririka kulingana na uelewa wake.
lakini mbali na kutaja hao ama takwimu ambazo zimetoka kuhusu wagombea, kuna swala hilo pia ambalo limeonekana na lenyewe bado ni tatizo, hususan masuala ya afya, elimu na swala la uchumi kwa ujumla wake. Na ukijaribu kuangalia katika uhalisia, hivi vitu ni vitu ambavyo vipo kila wakati na wananchi bado wanavizungumza sana. Sasa hebu tukiachana kwanza na swala la wagombea na nini, hebu turejee katika hilo. Unadhani hapo ni kitu gani hasa ambacho kimekosewa ama ambacho kimekuja ndivyo sivyo?
Mimi nachosema ni kwamba kwenye priorities ya mambo ya wananchi, hilo naweza nikakubaliana nao, nakubaliana nao kabisa kwamba wananchi wengi sana wa vijijini wanapenda kuzungumzia maisha yao, tutazungumzia afya. Nakubali kabisa. Mimi mwenyewe nikifanya mkutano kijijini siwezi kukosa swali la afya, siwezi kukosa swali la watoto wao Shule na nini, umaskini. Kwa hiyo inaendana. Sasa nilichokuwa mimi najaribu kucompare ni kwamba kama hawa ambao wanazungumzia mambo haya, ukiwahoji, kwa mfano kama umefanya sampling kwa vijiji vya Tanzania watu 1400, mimi ninaamini kwanza kama ni random tu utakutana na watu ambao hawajui kabisa hayo mambo, yaani hawajui. Utakutana na watu hata Kiswahili hawafahamu. Sasa matokeo ya haya ya kisiasa, kwa sababu hapo kuna mambo mawili, kuna mambo ya kijamii, mambo ya kiuchumi na mambo ya kisiasa. Sasa kama mtu anauelewa mambo ya kisiasa, lazima na mambo ya haya ya kijamii ayafahamu. Haiwezekani we mtu ambaye hajui katiba ni nini, sawa, katiba hiyo ya 11, sawa, ambayo inahusiana sana na siasa kuliko hata afya au rushwa, ufisadi unahusiana sana na ajue vizuri tena huku, yani it is somehow yani bado tafiti hii inaibua maswali. Ndio maana mimi nimesema watafiti wengine wafanye juu, tunahitaji tuwe na watafiti wanaotafiti juu ya tafiti zingine kama zilikuwa sawa sawa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkosamali, nitarudi kwako Mheshimiwa Nkumba.
Naam.
Tumezungumza haya mawili matatu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo pia vinatajwa katika utafiti huu, kwa sababu tunaweza tukawa tunazungumzia kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine utafiti huu umeonyesha ama matokeo ya utafiti huu ni vitu ambavyo vipo katika hali halisi ya Mtanzania. Lakini kikubwa pia ninyi wabunge mmetajwa kwamba hamtekelezi ahadi zenu nyingi ambazo zimetolewa, na nusu ya wabunge ama nusu yenu mmetajwa kwamba hamtorudi bungeni. Mheshimiwa Mkumba.
Kwanza nishukuru na nikubaliane kimsingi kabisa na baadhi ya utafiti uliotolewa, hasa haya mambo ya msingi yaliyotajwa ya umaskini na masuala ya uchumi pamoja na mambo ya elimu, afya. Ukiangalia haya mambo unaona kwamba hatuwezi kubeza moja kwa moja. Yako mambo ya msingi ambayo wenzetu hao watafiti wameyafanyia kazi, na ukienda vijijini utayakuta matatizo hayo yapo. Na sioni ajabu kwa swala la katiba kuwa la 11, kwa sababu mambo mengine haya tunapokwenda kwa wananchi unaweza ukajua lipi wanaloona kwamba ni tatizo. Mtu anataka akiamka asubuhi apate hiki, apate hiki, apate hiki ili aweze kuendeleza maisha yake. Kwa hiyo masuala mengine mimi nakubaliana kimsingi na watafiti hao, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine yako mapungufu machache, kama jinsi ambavyo shughuli yoyote inaweza ikafanyika, kuna mapungufu, lakini vile vile kuna jambo ambalo unaweza ukajifunza. Kwa hiyo nirudi sasa kwenye swali lako kwamba inaonekana labda baadhi ya waheshimiwa wabunge hawatarudi, na napenda
Tuanze kwanza hili la kutokutekeleza ahadi, kwa sababu hata tukiangalia bado wananchi wengi tu wanazungumza mbali na utafiti huo kwamba kuna wabunge wetu ama mwakilishi wetu hafanyi kile ambacho amekiahidi.
ndio
Hebu tuanzie hapo kwanza, tatizo liko wapi? Kwa nini wabunge hamtekelezi ahadi ambazo mmezitoa?
swala la utekelezaji wa ahadi. Kwanza kuna ahadi za mbunge binafsi ambazo anaweza akazitoa kama mgombea. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji na mitaa. Zipo ahadi za wagombea binafsi, lakini vile vile ziko ahadi za utekelezaji zinazoahidiwa na chama ambacho kina mdhamini huyo mgombea. Kwa hiyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine ahadi za mbunge zile ambazo alikuwa anawaahidi wananchi wake akawa amezitekeleza kwa 100%. Lakini zipo ahadi zingine ambazo ziko kwenye ilani ya uchaguzi ya chama cha siasa ambazo yeye anaweza akazitekeleza kutokana na utekelezaji ule kufanywa na serikali. Sasa kazi ya mbunge vile vile ni kuja kutimiza yale mahitaji ambayo wananchi wanahitaji, kuiomba serikali itimize. Sasa ni kama vile mipango tunayoipanga. Yako mambo mengine ambayo katika kipindi cha uongozi yatatekelezwa, lakini baadhi ya mambo ambayo yako juu ya uwezo sasa wa mbunge. Kwa mfano, ilani ya uchaguzi ya chama imeahidi kwamba tutajenga barabara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mbunge yeye peke yake hawezi kujenga ile barabara. Sasa ukifika muda haujaisha, muda umekwisha, barabara ile haijajengwa. Sasa huwezi ukamhukumu huyu mbunge kwamba hajatekeleza ahadi yake.
Isipokuwa ilani yenyewe ndio itakuwa haijatekeleza ahadi yake. Kwa hiyo tutampima mbunge kwa yale mambo ya msingi, na bahati nzuri sana wabunge wetu wanasikika. Labda wale wabunge wanaokuja hapa bungeni wanakaa wanasinzia, hawawezi wakafanya kazi labda, na sidhani kama watu wa namna hiyo wapo. Na wananchi watakuwa wanajua kwamba mbunge wao kile kilio chao amekifikisha au namna gani. Kwa hiyo mimi bado naendelea kusema tu kwamba kumhukumu mbunge kwamba hajatekeleza wajibu wake, lazima kuwe na utafiti wa kina zaidi kujua kwamba hili jambo linamgusa mbunge moja kwa moja au linagusa ilani ya uchaguzi ya chama ambacho kinatawala. Lakini mwisho
Na
wa yote adhabu ya kutotekelezwa jambo lolote itakwenda kwa mbunge mwenyewe, itakwenda kwa chama chake. Kwa sababu zile zitakuwa ni ahadi na yeye alikuwa ni mtu aliyedhaminiwa na kile chama. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nakubaliana nawe kimsingi kwamba haya mambo yanaweza kwa namna moja ama yakamgharimu mbunge, yakamgharimu diwani na yakamgharimu vile vile rais aliyoko madarakani kama jambo kubwa lile halijaweza kutekelezwa.
vipi wewe katika jimbo lako wewe umetekeleza kiasi gani kwa yale ambayo uliahidi?
Mambo mengi ambayo kwa kweli tuliyoahidi Wanasikonge tumeyatekeleza. Tuliahidi kuanza ujenzi wa barabara ya lami kutoka Tabora mjini kuelekea Ipole na baada ya Ipole kuelekea Mpanda na kuelekea Rungwa. Ujenzi wa kilomita 30 kutokea Tabora pale unaanza hivi karibuni, na makandarasi sasa hivi watakuwa wako site kuangalia ni namna gani basi wanaanza. Lakini yako matatizo mengine ya msingi kama ya huduma za umeme, vijiji karibu 18 sasa hivi vinapatiwa umeme katika wilaya yetu ya Sikonge. Tumepiga hatua kubwa sana katika swala la elimu. Tulikuwa na, mimi naanza ubunge tulikuwa na sekondari 3 tu, lakini sasa tuna sekondari karibia 18 kwenye wilaya yetu.
Nakushukuru, tutamalizia hapo, tutamalizia.
Yeah.
Nirudi kwanza kwa Mheshimiwa Mkosamali. Mtazamaji, ni Tuongee Asubuhi na hapa ni Star TV Dodoma. Mheshimiwa Mkosamali, hebu tubaki kwanza hapo hapo. Tumesikia kwa upande wa Mheshimiwa Nkumba hapa ameelezea mawili matatu. Wewe kwa upande wako unataka kusema nini ama unasemaje kuhusiana na hili la ninyi wabunge kutokutekeleza ahadi ambazo mmezitoa wakati wa kipindi cha kampeni? Walau kwa ufupi tu alafu na.
Kwa ufupi ni kwamba kwenye kutekeleza au kutokutekeleza ni kwamba moja ni kwamba wabunge tunapaswa kupimwa kwa uwakilishi wetu ndani ya bunge, kwa sababu wabunge hatukusanyi kodi, hatufanyi nini, hatufanyi nini. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuwasemea wananchi ndani ya bunge. Sasa kama wewe unakuja huku unakoroma na kusinzia, hiyo ni biashara yako waliokutuma huku. Lakini nachoweza nikasema ni kwamba pili, mbunge kama alivyoeleza kwa namna fulani mwenzangu hapa ni kwamba kuna mambo utayaahidi wewe binafsi, labda tutatafuta wafadhili kwenye 1 2 3, tutatafuta marafiki tuweze kufanya 1 2 3, lakini kuna yale utakayoyaahidi kufuatilia kama serikali. Sasa nikija kwa ufupi, kwa mfano mimi kwenye jimbo langu yapo mambo ambayo nimefuatilia. Kwanza kwenye serikali yamefanyika. Nimefanikiwa, umeme umefika jimboni kwangu, hakukuwa na umeme. Na sasa hivi napeleka mpaka tarafa za pembeni huko, umeme upo kwenye program ya kwenda na mkandarasi yuko pale Kibondo anaendelea na kazi. Nimefuatilia sasa hivi Kibondo sisi tunapata maji kuliko Dar es Salaam. Hilo lazima ufahamu. Maji tuko vizuri sana, yanatoka mpaka mabomba yanachanika pale. Tunazungumza kuhusu elimu. Mimi binafsi nasomesha watoto zaidi ya 400. Nimesambaza vitabu jimbo zima, hata watu waweze walishanipa vitabu hao waliofanya utafiti walishanipa PCF 40,000 nafikiri za vitabu vyao ambavyo vinahusu mambo mbalimbali na nini, na wengine Tanganyika Library na wengine watu mbalimbali Chad International na wengine. Kwa hiyo mambo ambayo unaahidi wewe binafsi, kwanza lazima uyahakikishe unayafanya. Yale ambayo yanapaswa kufanywa na serikali, kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanywa na serikali, wewe kazi yako ni kufuatilia. Ufanye kazi yako ya kufanya nini? Ya kufuatilia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mimi naona kwa jimbo langu karibu 75% mpaka sasa hivi nimeweza
Kwa ninyi wote ni na
Kuna nini tengeneza. Na mimi siwezi kuahidi kwamba niende jimboni niwaambie tajenga barabara. Sasa serikali yenyewe imeshindwa kujenga barabara miaka 50. Wewe unaendaje kuambia watu tutajenga barabara? Unawaambia mimi nawaahidi fuatilia ujenzi wa barabara ya lami. Kama ambavyo sasa hivi Kigoma barabara ambayo tulikuwa tunapigania sana ni kutoka Nyakanazi mpaka Kidahwe kilomita 310. Wakandarasi wako wawili site wameripoti wanaendelea na kazi. Hiyo ni kitu ambacho tumefuatilia.
kwa ninyi wote ni miongoni mwa wale watakaorudi.
Sasa hiyo tunawaachia wao wapime.
Hampo.
Lakini tunajiamini kwamba tumefanya vizuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkosamali. Lakini katika ripoti hiyo pia utendaji kazi kwa viongozi mbalimbali pia umeonekana kuteremka, kwa maana ya viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa kisiasa. Hili pia unalitizama vipi? Kuna tatizo gani? Kwa nini huu utendaji kazi umeonekana kuteremka katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo? Tuendelee kwanza hapo, baadaye nirudi kwa Mheshimiwa Nkumba.
Utendaji kazi kwanza kwa watendaji wa serikali unapungua kwa sababu ya political will.
Naam.
Yaani wanasiasa wanaoongoza wanataka kitu gani? Nne, kama hiyo, yani hilo ni jambo ambalo huhitaji hata kuuliza. Watu wanafika kazini saa 5, saa 6, mtu anaenda kunywa chai masaa 4. Watu hao. Kwa mfano kuna tafiti tulionyeshwa hapa bungeni, inaonekana Tanzania tuna walimu wengi lakini hawafanyi kazi kama walimu wa Kenya. Sasa hii inatokana na political will. Mtu anataka watu wake anaowaongoza wafanye kazi namna gani? Lakini pia inategemeana na upatikanaji wa nafasi hizo. Kama nafasi watu wanapata kwa mijuano na nini na vitu vingine, unaweza ukajikuta unapata watu ambao ni sio competent. Watu ambao sio competent hasa kwenye zile nafasi nyeti. Sasa ukiwa na watu ambao sio competent, wale wa nyeti ambao wanatakiwa kuwasimamia hawa wa chini, automatically hawa wa juu wa kimess hawa wa chini. Leo kuna mawaziri wanatofautiana na makatibu wakuu. Unashangaa hiki kwa nini amefanya hivi? Tunaona mawaziri wanatoa kauli ambazo sio za uwajibikaji wa pamoja. Unashangaa waziri huyu analalamika hiki, huyu anafanya hivi. Kwa hiyo lakini wapo wale ambao kwa kweli unaona kabisa kwamba huyu anasimamia kile anachokiamini na anachoweza, hata kama mfumo unamzuia. Wapo kama Mheshimiwa Magufuli, unaona kabisa kwamba huyu hata kama kuna changamoto hizi za kimfumo, lakini bado anaonyesha jitihada za kufanya nini, za kutatua matatizo na kuenforce yale ambayo anatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo niseme kwamba kama utendaji unashuka ndani ya serikali, tatizo kubwa, kwa sababu mtu anayeunda utendaji ni mwanasiasa. Sisi ndio tunaunda. Unataka makatibu wako waweje na nini? Sisi tukiingia madarakani, wale wabovu wabovu tutafukuza kazi, hatuna mchezo. Kwa hiyo political will ya chama na watu wanaoongoza ndio ina determine utendaji na nchi iende namna gani.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkosamali. Mheshimiwa Nkumba, hebu tubaki tena hapo.
Naam.
Kwa nini utendaji kazi wa viongozi unazidi kuteremka siku hadi siku?
Sina uhakika sana na utafiti huo, na nataka niseme tu wazi kwamba nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni, na swala zima la utawala bora ndio jambo la msingi katika kuendesha nchi. Kwa hiyo mimi na hakika kabisa ndugu yangu hapa anafahamu, huyo ni Mheshimiwa Magufuli ni mmoja tu wa mawaziri ambao wanafanya kazi vizuri, lakini na yeye atakuwa anafahamu wako mawaziri wengi wanaofanya kazi vizuri katika serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Hebu twende kwa ujumla wake, tukiacha kutaja kiongozi mmoja mmoja ama kutaja jina la mtu, twende kwa ujumla wake, tuzungumze kwa uhalisia, yani kwa uhalisia wa viongozi ambao tunao hapa Tanzania.
Kwa hiyo
Kwa nini inaonekana kwamba utendaji kazi unateremka? Kwa haya majina ukiwa nayo kichwani, hebu tuelezee, tujaribu tu kufafanua kwa ujumla wake Mheshimiwa.
ndio.
Naam.
Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema tu kwamba sijawa na uhakika zaidi huo utafiti umefanyika namna gani, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaona tu kwamba utendaji wa kazi kuteremka unaweza ukauona unapokwenda kwenye ofisi ya serikali. Na leo hii ukiondoka ukaenda kwenye ofisi yoyote ile ya serikali, unaweza ukaona hali ya nidhamu na hali ya utendaji kazi kama ina mabadiliko ama haina mabadiliko. Mimi mwenyewe hapa Kutokana na umbo langu hili, wakati mwingine huwa navaa kawaida tu na kwenda katika ofisi za serikali. Unaona ni namna gani basi sasa hivi serikali ilivyoamua sasa kutekeleza wajibu wake ipasavyo, na unaweza ukaiona hiyo ukifika, unavyopokewa, unavyoshughulikiwa matatizo yako ya kimsingi. Sasa inawezekana kwa namna moja ama nyingine, ziko baadhi ya wizara, baadhi ya idara, baadhi ya halmashauri bado zina utaratibu ambao unaweza ukawafanya wananchi waweze kuona kwamba huduma zao za kimsingi haziendi pasavyo. Mimi nikubaliane tu kimsingi kwamba mambo haya makubwa tusingeyaweka kwa namna ambavyo ulivyouliza swali kwamba viongozi wetu, hebu tushuke kule chini kabisa, maeneo ya vijijini, maeneo ya kwenye kata, huko ndiko tuende sasa tukaanze kuboresha shughuli nzima za kutoa huduma, kwa sababu hatima ya yote ni wananchi wetu wa kawaida ndio wangeweza kuona ni namna gani basi wanavyotendewa na serikali hii na sisi wanasiasa vile vile.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Nkumba. Tumezungumza mengi mfululizo hapa, tulikuwa tumeegemea zaidi kwa upande wa ninyi wabunge na utendaji kazi pamoja na viongozi kwa ujumla wake. Hebu turudi tena katika swala zima la uongozi, kwa sababu utafiti umeonyesha pale listi na takwimu zimetolewa ni namna gani ni kiongozi yupi anafaa yupi, yaani kwa asilimia. Nianze tuanze kwa kuelezea kwanza, mnadhani ni kiongozi yupi, ni sifa zipi ambazo zinafaa kiongozi ama kuchukua hii nafasi ya urais, na ripoti hii imezingatia kwa kiasi gani katika swala zima la uongozi bila kutaja jina la mtu? Nianze na Mheshimiwa Nkumba.
Sawa, mi nianze tu kusema kama nilivyoanza huko awali kwamba ningependa kumuona kiongozi anayejua matatizo ya wananchi, hasa ya kimsingi yaliyoainishwa na wenzetu hawa watu Twaweza. Anayejua matatizo ya msingi ya uchumi na umaskini wa Watanzania wetu, lakini anayejua matatizo ya afya, anayejua matatizo ya elimu ya Watanzania, anayejua matatizo ya jambo hili la rushwa na namna gani basi anaweza akatumia nafasi hii kuyapunguza. Lakini kwa namna moja ama nyingine, sisi tungependa kuwa na kiongozi anayeweza kufanya maamuzi. Kwa maana ya kwamba nimezungumza swala la utawala bora, lakini wakati mwingine lazima swala la maamuzi katika mambo mbalimbali yanayotokea kwa ajili ya mustakabali wa Watanzania lichukue kasi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi bado naendelea tu kusema kwamba watafiti hawa wanatusaidia na imani kama wataendelea kufanya utafiti huu hatua kwa hatua, lakini tunahitaji kiongozi mchapakazi, tunahitaji kiongozi anayefanya maamuzi, tunahitaji kwa kweli kiongozi atakayewasaidia Watanzania kuondoa matatizo yao ya kimsingi badala ya kuendelea kutaja majina.
Na Mheshimiwa Mkosamali, na tunapotoa hizi sifa, hebu ujaribu na kufafanua pia, unadhani hayo ambayo unayaeleza yamezingatiwa labda kwa kiasi gani?
Yeah, nafikiri ni kwamba na hayo yanapaswa pia hilo swali ulilouliza linapaswa pia kufanyiwa utafiti kwamba wananchi wanajua kiongozi sahihi ni yupi, licha ya kwamba tutaje. Nimesoma hata comment ya Jenerali Ulimwengu nikaona iko sahihi, sema kama unataka tu watu wataje watu bila kujua watasolve vipi kilimo na nini na nini, sasa inakuwa ni kama mashindano ya umisi. Sasa ninachosema ni kwamba kwa nafasi ya urais, kwanza tunataka mtu ambaye anaweza kutatua, tunataka kiongozi mbunifu. That is number one. Hatutaki kiongozi ambaye atatuendesha kimazoea zoea tu. Mbunifu. Moja. Mbili, tunataka kiongozi ambaye anaipenda nchi yake kwa dhati. Na Nyerere alikuwa anasema, na ukimwangalia usoni unaona kweli huyu anaipenda, sio yule ambaye anataka kwenda kufanya biashara tu Ikulu. No, ambaye ukimtazama. Lakini tatu, tunataka kiongozi ambaye anaweza kuamua na kusimamia yale anayoyaamua. Tunataka kiongozi ambaye ana uadilifu. Ana maadili, sio kiongozi tu amepita kwa sababu za ujanja ujanja.
Tunataka kiongozi ambaye ili nalo ni kubwa, mwenye uwezo wa kukuza uchumi. Kama alivyofanya Mkapa, kukuza uchumi. Unakuta nchi ina hali mbaya, unakuza uchumi. Tuache kulialia njaa njaa za ajabu ajabu hapa. Na nyingine nyingi, lakini hizo tano at least ziwepo na mtu yoyote tukiangalia hivi ni kweli hao.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Mtazamaji, muda umekimbia kweli kweli, na labda hapo tumalizie kidogo kwa sekunde moja tu. Unadhani hayo ambayo naeleza yamezingatiwa kwa kiasi gani? Jibu tu moja, nimsikie tena Mheshimiwa Nkumba hapa ili niweze kuachia wenzangu wengine kutoka Mwanza waweze kuendelea. Mheshimiwa Mkosamali,
Naweza nikasema
walau tu kwa asilimia ngapi hayo unayoeleza yamezingatiwa?
kwanza labda niwaombe wafanye utafiti upya kwamba wamefanya takwimu hizi zimetoka kwanza, zimeangalia mgombea mmoja mmoja, wamefanya kabla ukawa hujasaini kwa mfano makubaliano. Sasa wangeweza kuangalia after hii huko mbele itakuwaje. Mimi nachoweza nikasema kuhusu utafiti wao ni kwamba ni kama nilivyoanza nao mwanzo, ni kwamba wametuletea utafiti, lakini wajue mimi na baadhi ya watu nafikiri wengi tu bado wana maswali mengi sana kuhusu utafiti wao.
Nakushukuru Mheshimiwa Nkumba.
Mimi naona utafiti wao umezingatia mambo ya msingi, na kama nilivyosema nakubaliana kimsingi kabisa katika masuala mazima yaliyoainisha matatizo ya wananchi wetu. Lakini katika masuala ya nani yuko hapa, nani yuko hapa, nani yuko hapa, muda bado unaendelea. Huu ni utafiti wa kwanza, wataendelea na utafiti mwingine. Lakini vile vile niwatakie tu kila laheri watu wote wanaotaka kuona nafasi hii kwamba wanaiweza. Lakini hatima yote Watanzania watakuwa wana hukumu wanayemuona anafaa kutokana na haya ambayo nimeainisha toka mwanzo: matatizo ya kiuchumi, matatizo ya elimu, afya, maji, kuondoa rushwa na kadhalika. Haya ndio mambo ya msingi ambayo yatatuelekeza kwamba nani anafaa kwenda kuchukua nafasi hii kutoka kwa Mheshimiwa Makamu nani Jakaya Kikwete.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Said Nkumba, kadhalika Mheshimiwa Felix Mkosamali. Nawashukuru sana kwa pamoja. Na mtazamaji, muda umekimbia kweli kweli, na wakati huu basi nitakurudisha kwa mwenzangu Raymond Nyamwihula ambaye yeye atakwenda kuzungumza mawili matatu na pamoja na kuhitimisha, ili baadaye tujiunge na matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa bungeni Dodoma. Jina langu ni Joyce John Mwakalinga, lakini ninaporudisha kwa Raymond, napenda pia nipate tu ufafanuzi kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya dhana ama misemo ambayo pia inaelezwa kwamba kuna baadhi ya watu wamejijengea dhana, wanaona kama vile huu utafiti umepikwa. Sasa tupate ufafanuzi pia kidogo, mtazamo wake wa jumla, yeye mchambuzi ambaye yuko hapo Mwanza. Lakini pia ningependa kama tungepata nafasi kidogo walau kwa sekunde chache, hata huyu mtu Twaweza kutoka Dar es Salaam angeweza kutoa ufafanuzi kidogo. Nikushukuru sana mtazamaji, tuendelee kuwa pamoja katika matangazo kutoka hapa bungeni Dodoma. Kwako Raymond.
Asante Joyce, nashukuru sana kwa mwendelezo huu wa kipindi cha leo na haya ambayo mmeyajadili hapo Dodoma. Kwa kweli muda si rafiki kwa hali hiyo, lakini tutajitahidi na mwenzangu Kamote tu utumie kadi ambavyo itawezekana. Lakini kwa wakati huu pia niombe radhi, tumeshindwa kuwa na sehemu ya pili ya magazeti kwa ufupi saa 2:30 kama ilivyo ada, ni kutokana na mjadala wetu huu wa leo kuelekea mpaka muda huu. Na kwa muda huu nimtendee haki mtazamaji pia, maana naye tunamshirikisha katika kipindi, na saa 2:30 baada ya magazeti ndio huwa muda wake. Sasa hivi 2:44, nitumie angalau dakika 5 kwa ajili ya mtazamaji na kusoma maoni yake katika mjadala huu. Nianze na Samuel Sule wa KCMC Moshi. Yana anataka mtu ataweza afafanue ili kwamba title yao inasema ni kuelekea 2015. Sasa Zanzibar wajihusisha katika tafiti zao, ina maana 2015 Zanzibar hawana mchango wowote. Kwa hiyo yeye ana wasiwasi bado, anataka umridhishe na yale majibu ambayo aliyatoa awali kutoshiriki kwa Zanzibar katika utafiti huu. Lohai Langai Mayo wa Galapo anasema kwamba je, katika utafiti huu wataweza wananchi tutakuwa na uhakika gani kwamba huyu mtafiti hajaweka ushabiki wake au hajarubuniwa na hawa wagombea? Mwingine katika mjadala wetu wa leo kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Tuongee Asubuhi Show ni Charles Chesi wa Arusha, anasema kwamba hawa watafiti wanatakiwa kutembea sehemu zote za nchi, especially vijijini. Hiyo itasaidia kidogo, kwa maana kwamba tafiti ambazo zitaendelea baada ya huu ambao tumeweka mezani siku hii ya leo. Lakini mwingine ni Shabani Mahanga anasema mbona kwenye katiba tumeendelea kung'ang'ania kwamba maoni yaliyopo kwenye Rasimu ni ya wananchi na wanaitaka serikali tatu, lakini tafiti zinapotoka na kwenda kinyume na matarajio yetu tunapinga. Huo utafiti unatakiwa uwe chachu ya kujipanga na kutambua nini wananchi wanataka. Ujumbe mwingine ni mrefu, lakini nitajitahidi niusome kwa ufupi kulingana na muda tulionao. Meshak Mwamwala, mkulima halisi wa Kionda kule Morogoro, yeye anasema Twaweza, mbona kama mnataka kupotosha wananchi, mnataka kupotosha wananchi, sisi kama wamepewa kidogo waseme tu ili wawape umaarufu baadhi ya wagombea. Nisome ujumbe wa watu wawili wa mwisho, alafu tuende Dar es Salaam kwa Kamote, na mimi nitakuwa tayari hivi sasa. Rafael Sama wa Mbagala anasema rushwa na katiba kutoongelewa katika utafiti huu na ni kupa nafasi ya wazi kujieleza kwa maana kwamba labda maswali yalimbana mwananchi kujibu yale tu yaliyotengenezwa na watafiti. Maana sipati picha mpasuko mkubwa wa katiba na rushwa, takrima adui wa haki lisizungumzwe huku kila kona vimekuwa kama wimbo wa taifa. Na wa mwisho ni Mzee Makumulo anasema huu ndio utafiti na ni maoni ya wananchi waliotoa. Mbona kwenye katiba tumeendelea kung'ang'ania ni maoni ya wananchi? Na kwa nukta hii Kamote, sasa hivi ni saa 3 kasoro dakika 13. Na mimi naweza tukagawana dakika 5 5 kuhitimisha kipindi hiki. Nianze na kwa sababu ni mtafiti tunaye hapo kutoka Twaweza, tuanze naye aweze kuhitimisha naye kwa hoja ambazo zimeongelewa katika mjadala huu kwa waliotutumia ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini maoni ya wawakilishi wa wananchi pale Dodoma, na mtakaporejea hapa na mimi nitahitimisha na Bwana Kasongi mchambuzi wangu. Karibu Dar es Salaam.
Asante sana Raymond pamoja na mwenzetu pale Dodoma Joyce Mwakalinga, na kimsingi kabisa ni washukuru washiriki wetu pia Felix Mkusamari pamoja na Saidi Mkumba, alikadhalika na Donald Kasongi. Kimsingi kabisa ndugu yangu Elvis Mushi, tumesikia maoni na tumesikia wenzetu pale Dodoma. Kimsingi sana wamejikita katika kuangalia tafiti yetu hii, na moja ya athari inayofahamika katika matokeo yote ya tafiti inawezekana ikaingiliwa na ule ukasuku ama kuingiza yale mapenzi yako mwenyewe katika tafiti, na tunaona reaction ya wananchi wamekuwa wakijenga mtazamo huo. Sasa kwa upande wako, hebu tunaomba ufafanuzi katika hili. Ni kuna uhalisia gani kwamba tafiti yenu haijaakisi uhalisia zaidi ya kuingiza zile interest zenu katika utafiti huu au interest yako binafsi kama mtafiti katika interest huu? Kuna uhalisia gani? Labda una mahusiano fulani na chama fulani ama una mahusiano fulani na baadhi ya watu ambao wako katika renki juu ya juu kabisa katika majedwali yenu ya kuangalia wale ambao wanazungumziwa sana katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwakani. Ni upi uhalisia halisi upo hapa?
Kwanza kabisa nadhani hili ni swali zuri na la muhimu sana kueleza umma wa Tanzania. Utafiti wa Sauti za Wananchi ni utafiti endelevu kama nilivyosema hapo awali, na taasisi ya Twaweza ni taasisi ambayo imetumia utafiti huu kuhakikisha kwamba tunaweka mezani maoni ya wananchi. Mara kwa mara mambo yanatokea sehemu mbalimbali nchini, na kinachokosekana mara nyingi haswa ni kupata ile picha halisi ya jinsi mambo yanavyoendelea huku nchini. Huu utafiti umeendeshwa kwa miaka 3. Tumefanya tafiti 27 nadhani sasa hivi. Tumetoa ripoti takriban 17, 18. Ripoti nyingi. Lakini pale ambapo ripoti zinawagusa watu mara kwa mara, wimbi, upepo, wanapelekwa na upepo. Wanaacha kuangalia hoja, wanaanza kuzungumza emotionally kwa kutumia hisia zaidi. Kwa kweli kusema hapa wazi, huu utafiti umeendeshwa kiwazi, takwimu zenyewe zipo wazi. Mwaka 2012 ziko kwenye tovuti ya Twaweza, ukiingia achana na ripoti. Wazungu wanaita raw data. Kile ambacho washiriki walisema individual one by one bila majina, lakini ukitaka kujua walisema nini, moja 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 moja, raw data iko pale kwa kutumia statistical software zinajulikana kama Stata. Hata wale ambao wanatumia Excel unaweza ukatoa ile ukachambua ukaangalia kwa undani. Kingine, methodology yetu iko hadharani, iko wazi, na nadhani nilielezea hapo awali, ukitaka kuupinga utafiti usitumie vocal ama usitumie mdomo. Utafiti unapingwa na utafiti. Kwa hiyo cha muhimu, angalia ile methodology, implement ile methodology kama tulivyo implement, nadhani. Nenda kwa kusanye, angalia ile matokeo.
Lakini cha muhimu cha kuambia Watanzania kwa kweli, ndugu zangu, kuna jambo la muhimu sana. Tunatakiwa tujifunze kusoma ripoti, tujifunze kufuatilia tafiti, tujifunze kujifunza ama kuangalia tafiti kwa dhamira ya kuweza kuelewa zaidi mambo yanavyokwenda na kutumia zile taarifa ili kutuwezesha kujiandaa ama kujipanga. Ni mwaka mmoja umebaki, mwaka mzima. Cha kujiuliza, matokeo ya utafiti huu mimi nitayatumiaje kama mimi ni mwanasiasa?
Labda kulingana na muda Elvis, kujiridhisha ni kitu cha msingi kabisa kwa kitu ambacho umekifanya awali.
Naam. Ndio.
Na maana kujipima kwa kile kitu ambacho kinazungumziwa baada ya reaction kutolewa ile tafiti ya kwanza.
Naam. Naam.
Mpo tayari sasa kufanya tafiti nyingine, kujiridhisha na haya maswali ambayo yameibuka kwa wananchi?
Utafiti wa Sauti za Wananchi ni utafiti endelevu na tutaendelea kufanya hizi tafiti kwa sababu tunajua zina mchango mkubwa kwenye jamii. Zinaleta sauti za wananchi mezani, zinawapa viongozi wetu mbalimbali fursa ya kuweza kuelewa mambo yanavyokwenda. Sio mambo ya siasa peke yake, tumefanya elimu, maji, afya. Ingia kwenye ile tovuti ya Twaweza uangalie haya mambo. Ndugu yangu kiongozi, ingia mule ndani, angalia hivi vitu. Ukiangalia hivi vya juu hapa, rushwa tumefanya utafiti. Ukiangalia afya tumefanya utafiti. Ukiangalia elimu tumefanya utafiti. Ingia mule ndani, maji tumefanya utafiti, miundombinu tumefanya utafiti, ajira tumefanya utafiti. Ingia mule ndani, angalia wananchi wanakabiliana na nini, kwa sababu hii ni top line ya utafiti wa kisiasa kidogo, lakini ingia, kuna tafiti zingine nyingi. Angalia hali halisi ikoje, jipange kulingana na mambo ya watu, kwa sababu pia utafiti unaonyesha mambo mengine tofauti humu ndani, kwamba sehemu kubwa, as much as majina na watu wanasema ni beauty contest, kuna majina ya watu humu ndani na kuna umuhimu pia kwamba utambue kuna sehemu kubwa sana ya wananchi ambao hawajafanya maamuzi. Kuna sehemu kubwa sana ya wananchi ambao wanasema mimi sitakipigia chama kura, nitampigia mgombea, nitamkagua, nitamwangalia kwa undani zaidi yule mgombea, na akikidhi sifa ambazo nazozihitaji basi nitampigia kura. Kwa nani hilo ndo liwe langu kwa kweli. Tafiti iko wazi, ingia kwenye tovuti ya Twaweza, download data, angalia, chukua approach, angalia, implement kama una hofu nadhani na utapata. Tutaongea kulingana na data set mbili, ya kwako na ya kwetu, tutakaa kwa pamoja, tutajadili kwa kweli kwa kina.
Nikushukuru sana Elvis Mushi, na ni mtafiti huyu kutoka katika taasisi ya Twaweza ni Sisi.
Nashukuru sana.
Na kimsingi kabisa, ndugu mtazamaji, ni kushukuru kwanza kwa kuchukua muda wako mrefu kabisa kufuatilia katika matangazo haya ya kipindi chetu hiki Tuongee Asubuhi, hasa kwa hapa upande wetu wa Dar es Salaam ambao nilikuwa kama na mtafiti hapa ndugu yangu Elvis Mushi, na niage kwa kusema ni ungwana kusikiliza hata kile ambacho kibinadamu hupendi kukisikia, kwa sababu binadamu tuna athari hiyo ya kutopenda kuyasikia wale ambayo hatupendi kuyasikia. Hivyo ni kusii tu tupende kuyasikiliza hata yale ambayo hatuyapendi kuyasikia, kwani katika ujinga unaosikiliza una asili ya hekima kinzani ndani ya yale ambayo unayasikiliza. Basi niamini tu katika minajili hiyo hiyo kusema kwamba Twaweza wamefungua njia, na wamefungua njia kwa wenye kupenda kutumia nafasi hiyo kufanya tafiti nyingine, na vile vile wamefungua njia wenye kupenda kutumia tafiti hii na si kuibeza tu, waichukue, waiangalie, wafanye. Nadhani hata wanaoanza kuichambua tafiti hii ni kwa sababu wameiangalia, wamependa kuisikiliza, wamependa kuisoma na hatimaye wamejua, ndio maana wana uwezo wa kuchambua. Na kama sisi tulivyofanya hapa siku ya leo, haifungi wengine kuendelea kuchambua, inaruhusiwa, na ndio hekima ya akili zetu na ndio hekima ya utu wetu. Kwa sasa ni kuage, ulikuwa na mimi kwa hapa upande wa Dar es Salaam, naitwa Yusuf Kamote, na nikurejeshee matangazo haya pale jijini Mwanza katika studio zetu za Ilemela kwako Raymond.
Nashukuru sana Kamote kwa mwendelezo huo na hitimisho ambalo mmelifanya kwa kupitia studio zetu za hapo Dar es Salaam. Tumebakiza dakika 5. Nisome tu ujumbe mwingine wa watu kama 4 5, alafu nije nimalize na Bwana Kasongi. Weni Msigwa yeye anasema sampling ya watu wanaoshiriki katika utafiti ni sehemu ya jibu la kwa nini baadhi ya mambo ambayo kama taifa ni matatizo tete lakini hayajajitokeza. Rushwa ni tatizo kubwa hapa nchini, tena naweza kusema ni zaidi ya tatizo la umaskini na uchumi. Huduma nyingi ambazo ilikuwa zipatikane bure, watu hatuzipati bure, inakubidi uonge ili upate hiyo huduma. Kuna mambo mangapi utahudumiwa kwa kuhonga katika mazingira ya rushwa iliyokithiri, umaskini utakosekana?
Ndivyo anavyosema Bwana Weni. Ujumbe wake ni mrefu, lakini kwa ufupi tu nimeusoma kwa namna hiyo. Musa Hassan wa Mbeya anasema binafsi anawapongeza Twaweza japo si kwa kila upande, maana hawawezi kusema wananchi watamchagua kiongozi fulani wakati watu wengine bado hata hatujafikiria mtu wa kumchagua. Binafsi naona viongozi waliopo madarakani wengi wao wameenda kujenga familia zao tu, ila si wananchi. Na ujumbe wa watu wawili wa mwisho wakati huu kabla sijaja kwa mgeni wetu hapa, Mwalimu Kennedy Mpemba Kennedy wa kule Kagongo Kahama anasema rushwa bado ni kipingamizi kikubwa sana katika jamii yetu ambacho kinamfanya mwananchi ashindwe kumchagua kiongozi wa kweli. Na wa mwisho kwa wakati huu ni Steven Joseph Nyagonde anasema kwa takriban siku mbili kumekuwa kuna hoja mbalimbali zitolewazo kuhusiana na utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza kwenye mambo mbalimbali hapa nchini na kutoa ripoti walioipa kichwa cha habari maoni na matakwa ya wananchi juu ya uongozi wa kisiasa Tanzania kuelekea 2015. Kiuhalisia tutakuwa hatuwatendei haki Twaweza kama tutakuwa tunaubeza na kupinga ripoti yao pasipokuwa na hoja toshelezi juu ya ripoti yao. Kasongi, nikikupa dakika 3 na mbili zinaweza kukutosha kuhitimisha mjadala huu. Tumemsikia mtafiti wetu pale Bwana Mushi ametuelezea jinsi walivyofanya utafiti wao. Tumewasikia wawakilishi wa wananchi wa bunge walivyoelezea jinsi walivyoona utafiti huu. Tumewasikia wapiga kura hapa na maoni yao kupitia ukurasa wetu wa Facebook na namna ambavyo pia nao wamepokea utafiti huu. Wewe ni mchambuzi lakini pia kwa upande wa pili ni mtafiti. Haya yote kwa ujumla wake ukiyachukua na mitazamo hii inayotoka, nini unachokipata?
Moja ni kwamba nafikiri ni vizuri tukajifunza kujenga si utamaduni sasa, lakini ni mila. Tujenge mila ya kutumia utafiti hizi na tafiti hizi ziwe nyingi kama inavyowezekana. Nimesikia sauti nyingi za Dodoma zikisema kwamba utafiti huu utafiti utafitiwe kwa sababu utafiti huu utafiti, lakini nadhani tujenge nani na nafikiri ndio picha ya viongozi wetu kwamba wanakuwa na ukakasi sana na mara nyingi na nani kwamba ni haya mambo yafanyiwe urasimu. Nafikiri tufungue milango watu wafanye utafiti. Ndio tumesema hapo awali kwamba utafiti unatupelekea, unatupa maoni karibu sana na unani. Hauakisi unani, lakini ni kwa kiasi inavyowezekana kama walivyojaribu Twaweza. Kwa hiyo nafikiri tujenge mila ya kutumia tafiti hizi na kujisomea na sio kusubiri. Kingine nafikiri ni swala la viongozi. Viongozi wetu tunataka viongozi mahiri. Madiwani tunao wakwenda kuwapigia kura, wabunge na hata rais. Nafikiri tumesikia sauti za viongozi wetu kule Dodoma. Nafikiri hii inatuonyesha jinsi ambavyo viongozi wetu wanakuwa na nani kila wakati namna ya kupokea matokeo ya kama haya. Lakini je, ni mahiri wao wenyewe?
La mwisho?
Na nafikiri nadhani swala la rushwa. Swala la rushwa sana nafikiri ni rushwa, nimesema hapo awali, ni matokeo ya kitu fulani. Ni tatizo fulani. Tatizo ni matatizo ya utawala. Kwa hiyo tusimlaumu marehemu, tumtafute mhalifu.
Asante, nashukuru sana Bwana Kasongi kuja kwako katika kipindi hiki na uchambuzi ambao umetuelekeza kupitia mjadala wetu huu wa leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki katika kipindi hiki kukiendesha, Yusuf Kamote kwa upande wa Dar es Salaam, Joyce Mwakalinga pale mjini Dodoma, wageni wetu ambao tumekuwa nao Bwana Kasongi hapa, Donald yeye ni mchambuzi lakini pia mtafiti katika masuala ya kijamii, ya kiuchumi pamoja na mazingira. Tumemsikia Bwana Elvis Mushi, pia ni mtafiti kutoka Twaweza. Tumekuwa na Bwana Saidi Nkumba, mheshimiwa mbunge wa ambaye alikuwa pale Dodoma, na Bwana Felix Mkosamali naye pia mbunge. Kwa pamoja wameshirikiana nasi katika kipindi hiki cha leo. Tunashukuru wote na ni wasii tu muendelee kuitazama Star TV. Muda mfupi ujao tunajiunga tena na Joyce Mwakalinga na timu yake pale Dodoma kwa ajili ya matangazo ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linaendelea pale mjini Dodoma. Asante, mimi ni Raymond Nyamwihula, kwa heri kwa sasa.